Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ikiwa ni siku ya pili ya semina yetu ya Pasaka, kanisa la EAGT Ikuti Mbeya, tunaendelea na somo letu linaloenda kwa jina la funguo saba za kufungua malango ya baraka. Na leo tutaangazia funguo ya pili na mtumishi wa Mungu Pastor Kamanda Boniface Bonge.
Hebu tuseme amina, haleluya. Sema amina tena. Funguo ya pili itakayofungua malango ya baraka juu ya maisha yako, kuwa mtii na mnyenyekevu kwa mchungaji wako. Kuwa mtii na mnyenyekevu kwa baba yako au wazazi wako wa kiroho. Naposema wazazi namaanisha baba na mama. Nani? Mchungaji. Baada ya hapo unakuwa mtii kwa viongozi wa idara, viongozi wa wazee wa kanisa, viongozi mashemasi, viongozi wa idara ya wamama, viongozi wa idara ya vijana. Unakuwa mtii na nini? Na mnyenyekevu. Ni funguo. Hebu sema amen. Amina ni ndogo hiyo, sema amina. Anayepiga kigeregere abarikiwe mara 800. Bwana Yesu apewe sifa. Kutii, kuwa mtii na mnyenyekevu ni sababu ya watu wa Mungu kubarikiwa. Ni sababu tena. Unasemaje? Yesu hawezi kufanya kazi na watu wasiotii. Yesu hawezi kuinua vipawa vya wakorofi, watu wenye viburi, wasiojielewa, wakorofi wanaogombana na wachungaji wao. Yesu hawezi kufanya kitu hicho. Wapigieni makofi hao wanaopiga kigeregere. Hebu sema amina. Kanisa sema amina tena. Kamata mkono wa jirani yako uliyekaa naye. Na kama umekaa peke yako tunajiuliza maswali, kwa nini? Kamata mkono wa jirani, kamata mkono wa jirani. Mwambie ukitaka kuinuliwa sana na kubarikiwa sana na kufanikiwa katika mambo yako yote, mwambie uwe mtii na mnyenyekevu. Kuna mabosi kule wana mikono ya dhahabu. Wale wana mikono ya dhahabu wale. Hawezi kushika mkono wa mwingine kisa amepaka rangi za 500. Haya, nasema kila mtu ashike jirani yake. Haleluya. Huyu ndo anaitwa Kamanda Bonge. Mimi naendaga kikamanda kamanda. Sema amina. Haya, tikisa mkono vizuri. Mwambie rafiki, ukitaka kufanikiwa, huduma yako ipande, ufike mbali, kazi yako isonge, maisha yako yabarikiwe, uishi uliyebarikiwa, mwambie hakikisha uwe mtii na mnyenyekevu kwa wazazi wetu wa kiroho, baba, mama na mchungaji. Sema fire. Sema fire. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wameshindwa kuinuliwa kwa kuwa hawaheshimu wazazi wao wa kiroho. Ni rahisi sana wakaja wachungaji kama kina Kamanda Bonge, unaona washirika wanapenda kujiungamanisha nao, lakini sio kujiungamanisha na wazazi wao wa kiroho. Kuna makanisa mengine ukienda ya wajinga. Ya wajinga. Hilo sio hapa. Nasema hivi, sio hapa. Kuna makanisa mengine ya wajinga ukienda, sema amen, unakuta washirika hawana namba za mchungaji wao. Nakumbuka nazungumza wachungaji wenu, semeni amina. Si mko makanisa kadhaa mmekusanyika hapa na baba zenu wa kiroho, si ndio hao? Ehe. Sasa mnisikilize vizuri, sema haleluya. Chuma unoa. Ukiona mhubiri yoyote aliyefanikiwa, chanzo ni mtii na mnyenyekevu kwa baba yake wa kiroho. Ukimwona mhubiri aliyeshindwa, aliyefeli, chanzo ni kukosa utii na nani? Na unyenyekevu kwa wazazi wake wa kiroho. Wewe fika mbali kama unamdharau mchungaji wako, humheshimu, humtii, humsikilizi, huwezi. Kwa nini? Tunapomtii mchungaji ndio tunamtii Yesu. Tukimsikiliza baba wa kiroho ndio tunamsikiliza Yesu. Sema amen. Sema amina tena. Ukiona mtu hasemi amina sana, ndio huyo huyo hana heshima. Hebu sema amina wenye heshima wote. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kuna makanisa mengine ukienda, nimesema, unashangaa ukianza kuhubiri wakabarikiwa, wanatafuta namba yako.
Naomba namba mchungaji, tupatie namba baba, tupatie namba baba. Huo ni umalaya wa kiroho. Kuna mtu hajanisikia? Nirudie kwa usalama wa afya yangu. Haleluya. Nasema hivi, ukiona mshirika ambaye anapenda kuchukua namba za wachungaji wote wanaokuja hapa, huyo ni malaya wa nini? Hizo sauti mbona hazieleweki? Nasema huyo ni malaya wa nini? Mwingine unashangaa, sijui kama kwenu huku yapo, ila kwa sababu kule kwingine nimeyaona, wacha niyaseme. Na kama hapa yapo, yafe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unashangaa mshirika anaweza kaona mchungaji Bonge amekuja kama hivi, amehubiri, watu wakafurahi, wakabarikiwa, wakafunguliwa, wakaombewa, wakaponywa. Unajua anachofanya ni kuja kwa mchungaji kumwambia, baba, ninaomba niongee na mchungaji mgeni, nimweleze shida zangu. Sikiliza, ukiona mtoto anayeeleza wageni habari za nyumba hiyo, huyo mtoto hapa gorofani ni tikiti, jumulisha tikiti, unapata tikiti maji. Sema amina nisikie. Kwa nini? Kwa sababu hii madhabahu hatatokea mchungaji yoyote aliye na upako, aliye na nguvu inayozidi upako wa baba yenu wa kiroho, haitatokea. Hebu sema amina nisikie kwa jina la Bwana. Sema amina tena nisikie. Hata Bonge niliyekuja hapa, upako wangu nimeacha kanisani kwangu, unachunga kanisa langu. Upako nao tumia hapa ni upako wa baba yenu wa kiroho. Hayayayaya. Nikiwaombea mkapona, jueni madhabahu yenu nimehudumia. Nikiwahubiria mkabarikiwa, jueni ni upako wa baba, ni upako wa baba. Piga kelele, sema upako wa baba. Sema amen. Sema amina. Shika mkono wa jirani kidogo, mwambie sikiliza wewe, mwambie acha kiherehere kuchukua namba za wachungaji wageni. Mwambie uwe na namba ya mchungaji wako na mama mchungaji wako basi. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Nimewakamata, nimewashika. Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie futa namba zote za wachungaji ambao sio wachungaji wako. Mwambie acha kisebengo. Sema fire. Bado bado, sema fire. Nyosha mkono hivi, sema fire. Sema kwa jina la Yesu tunapona. Mchungaji, naomba namba yako. Wengine mpaka wanatutafutaga jue mgeni amefikia hoteli gani. Niwahi kwenda Dar es Salaam nikakutana na jinga moja pale. Yaani halina hata akili. Halina hata akili. Pale Kariakoo pale, wale ambao wanapajua. Kuna kanisa la KKT. Nilikuwa kwenye hoteli ya Eben hoteli hiyo juu. Niko ghorofa karibia kama ya 6. Ndio wameniweka pale ile kanisa, wamenialika. Jamani, Bwana sifiwe. Nasema Bwana sifiwe. Akaja mshirika ameulizia mchungaji kamanda anakaa hoteli gani, mpaka akaja hoteli, kafika reception pale, akaanza kumsumbua yule mtu wa reception. Naomba nionane na mgeni. Nashangaa napigiwa simu. Nani wewe fulani? Nini shida? Ninaomba nije nikuone. Umetoka wapi? Nimetoka kanisani. Nimetumwa, nimemwambia mchungaji ameniruhusu. Watumishi wa Mungu, msiruhusu washirika kuonana na wachungaji wageni. Acheni tuhubiri tumalize, tuondoke. Sema amen. Paulo mtume anasema mnao walimu 10,000, lakini baba ni nani? Ni mmoja peke yake. Huyo ndiye anayemzungumzia hapa. Ukitaka kupenya, kaa vizuri na baba yako, heshimu mafuta ya baba yako, linda upako wa baba yako, mwamini baba yako, tembea naye vizuri, uwe mtii na mnyenyekevu, utafika mbali kwa jina la Yesu. Sema, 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 sema amina. Sema, sema, sema amina. Hello. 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 Naomba ni waruhusu wafuatao waondoke kwenda nyumbani. Yule aliyenuna asiyetaka kucheka hapa, Jagakaya.
Sema haleluya. Na yule asiyesema amen, ondoka, amka, nenda. Sisi hapa hatuna msiba. Hapa tuna Yesu aliyekufa akafufuka, yu hai tena milele na milele ni Bwana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hayuko kaburini tena, alishafufuka Bwana. Hayuko kaburini tena. Kaburi halikumweza, walinzi hawakumweza, kwa sababu yalitangaza, nimepewa mamlaka juu mbinguni na duniani. Kama amepewa na sisi ametupa. Umekuja ucheki, anza kucheka sasa. Umekuja umekwazwa, anza kufurahi sasa. Piga kelele na makofi, sema fire. Haleluya. Sema amen. Sema baba wa kiroho na mama wa kiroho. Kuna washirika wengi wameshindwa kufanikiwa. Wapendwa, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Ndiyo haya nayofundisha hapa. Haleluya. Kuna watu walikuwa na huduma nzuri kanisani, walikuwa wainjilisti wazuri kabisa, akisimama unasema kweli Mungu anamtumia sana. Alipoanza kiburi na madharau kwa mchungaji, hamsikilizi tena, hamnyenyekei tena. Na wengi ni pale wanapoinuliwa. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie jihadhari na mafanikio. Mwambie ukiinuliwa sana, ushuke sana, unyenyekee sana, usije ukanyanyua mabega, utarudishwa chini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Yesu asifiwe. Tulikuwa na waimbaji makanisani wazuri, lakini roho ya kutokutii na kunyenyekea kwa wazazi wa kiroho imesababisha huduma zimeondoka. Jana niliwagusia, kuna watu wako kanisani wanasema mimi siwezi kumnyenyekea mchungaji, mimi namnyenyekea Yesu tu. Sikiliza, hujajua. Pengine una ujinga fulani bado unakusumbua. Watu wale tunaoelewa, tunaofanyaje? Baraka za vipawa ziko kwa wachungaji. Naongea na watu. Kanisa, naongea na watu. Na ndio maana wengine wanasema mimi mchungaji hanipi kuhubiri, mimi naondoka hapa. Ondoka. Wewe hukuitwa kuhubiri hapa, uliitwa kuhubiri magengeni. Akikupa hubiri, akikunyima achana naye. Sema amen. Sema amina. Usigombane na baba yako wa kiroho sababu amekunyima kuhubiri hapa. Mimi hai, unasemaje? Mimi sikuwa nataka hata kuhubiri kanisani. Sina kipawa. Nina huduma ndani yangu. Naenda gengeni. Napayuka. Nikitoka huko hasira zimeisha. Lakini yani kwa kweli mimi mchungaji hanipi kuhubiri. Sijui ananionaje? Au anafikiri mimi nikihubiri sana nitamzidi upako. Sikiliza, hata kama ungekuwa unahubiri kuliko baba yako, huwezi kuwa na upako zaidi ya baba yako. Biblia inasemaje? Someni maandiko, inasema hivi, kama baba alivyo ndivyo watoto. Mtoto wa simba ni simba, mtoto wa chui ni chui. Sema amina, Yesu afurahie. Asiyesema amina hataki Yesu afurahie. Sema amina, Yesu afurahie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokosa utii na unyenyekevu, tumefunga malango ya karama, tumefunga malango ya baraka. Baraka kwenye huduma, baraka kwenye uchumi, baraka kwenye kazi, baraka kwenye ajira, baraka kwenye kila kitu tunachofanya. Kwa nini? Mchungaji wako ndiye aliyepewa dhamana ya kuhakikisha wewe unafika mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema atapigwa mchungaji, kondoo atatawanyika. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Mwambie jirani yako shtuka. Mwambie tena jirani yako shtuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atapigwa mchungaji, kondoo atafanyaje? Kwa nini Biblia haisemi watapigwa wazee wa kanisa, kondoo watatawanyika? Kwa nini Biblia haisemi watapigwa mashemasi, kondoo watatawanyika? Kwa nini Biblia haisemi watapigwa wainjilisti, kondoo watatawanyika? Kwa nini Biblia haisemi watapigwa waimbaji, kondoo watafanyaje? Kondoo wanatawanyika kwa sababu mchungaji ndiye aliyepewa dhamana ya roho yako. Na Biblia inasema hivi, siku ya mwisho Yesu atadai roho zenu mikononi mwa wachungaji wenu. Unamwona thamani aliyonayo hii? Sema amen.
Kuna yule amenuna hata sijakuelewa vizuri. Semeni amina. Na hivi ulivyo cheusi kama bonge na halafu kanuna ndio yaani unachukiza. Hatari sana. Hebu sema haleluya. Tumpigie makofi Bwana Yesu mwenye nguvu. Kutii na kunyenyekea. Kutii na kunyenyekea. Haijalishi umefanikiwa kimaisha kuliko mchungaji wako, lakini tii na unyenyekee. Haijalishi umesoma sana kuliko baba yako wa kiroho, usimpande. Sema amina. Na ukitaka kufika mbali rafiki yangu, usije ukainuka kinyume na nani? Na mchungaji wako. Usije. Nasema semeni tena. Jamani, mnataka niwafundishe au niwadanganye danganye? Niwafundishe vizuri eh? Niwafundishe vya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufikiri kama ninakutania, kama hapa kanisani au kule makanisani kwenu mlikotokea nyinyi wengine kutoka kwenye matawi mengine, fuatilia uone wale wote walioinuka kinyume na mchungaji maisha yao. Mchungaji hawezi kupiga ngumi, mchungaji hawezi kupiga karate, lakini mchungaji anapigaga magoti. Ukimkorofisha anapiga nini? Machozi ya mchungaji ni sumu kwenye maisha ya mtu mkorofi. Naongea na watu. Ni wiki kama tatu tu nilikuwa Dar es Salaam pale. Wakati nahubiri pale, nikafika kwenye hilo kanisa nikakuta mshirika mmoja asiye na adabu, korofi, asiyeelewa, hajitambui, hajielewi. Ameinuka akaanza kunena mabaya juu ya mchungaji. Na wakati huo huyo kijana alikuwa anaishi kwa mchungaji, ametoka kijijini Kigoma. Ngoja niseme Kigoma. Kigoma. Akafikia kwa mchungaji, anakula kwa mchungaji, analala kwa mchungaji, akitibiwa mchungaji, akiugua mchungaji anatibisha, anakunya kwa mchungaji. Akaanza kuinuka na maneno. Mwisho wa siku, kwa sababu alikuwa mwalimu wa kwaya lakini pia ni mwalimu wa praise, akaanza kushawishi wale wanakwaya, tuondoke hapa. Kisa tu mchungaji amemuonya, amemkemea katika mambo mabaya mabaya. Na yule kijana alikuwa na tabia za hovyo, anatongoza wasichana kanisani. Hebu mwangalie jirani yako pale, mwambie jiepushe na hiyo roho kwa jina la Yesu. Sijasikia hizo sauti, hata sijazielewa, hata mbinguni hawajasikia. Mwangalie huyo jirani yako, mwambie jiepushe na hizo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho za kutongoza tongoza wasichana kanisani. Na kuna tusichana twingine nako tunajiregeza geregeza kama mrenda. Kakifika mbele ya vijana kanajiregeza regeza, kanatepeta. Acha hiyo roho kwa jina la Yesu. Simama imara kama mtu uliokoka. Hebu sema fire. Sema tena fire. Haleluya. Nasema haleluya. Hizo roho ni roho za uzinzi na ukahaba. Nakuta eti binti anakuambia mimi sina marafiki wa vijana nani wa wasichana wenzangu. Mimi na marafiki tu vijana. Bebe. Nekagashi. Bado hapa sukuma hela. Moleho. Nyosheni hivi nione wasukuma. Haleluya. Safi kabisa. Wapige makofi ndugu zangu hao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kondoo. Unakaaje karibu na simba? Eti ndio rafiki zangu hawa. Unakuta vijana wako 10, kako peke yenyewe tu mule katikati. Ndio kako hapo tu kanajisebejua sebejua, kanajirusha rusha, kanajifanya fanyaje? Ushindwe kwa jina la Yesu. Hatutaki uzinzi hapa. Hapa ni kanisa la Yesu aliye hai. Wanaonielewa waseme amen. Sema tena. Nasema ukweli. Huwezi kuwa binti ukawa rafiki wa vijana, au unakuwa mke wa mtu halafu ndio rafiki wa nini? Wa vijana au rafiki wa wanaume. Kivipi? Taka kuangusha watoto wa watu hapa. Aha. Mwingine anakuja kanisani amevaa kakimini. Kakimini kasketi hivi. Eti Yesu haangalii nguo, Yesu anaangalia moyo. Pumbavu. Yesu anaangalia na nguo. Sema amena. Kamata mkono wa jirani yako mwambie Yesu anaangalia na mavazi uliyoyavaa. Haleluya. Unakuja mtu kasketi kako juu ya magoti.
Ndio anakuja kanisani sasa huyo. Eti anakuja kanisani mtegaji. Sio ametoka wapi yule? Wewe unakuta akikaa kwenye kiti hivi. Yaani eti amekaa kwenye kiti kama hivi, samani mchungaji. Amekaa kwenye kiti hivi, unashangaa eti mpaka anaweka na kitambaa. Kama ulijua ni mwangalie jirani yako mwambie acha kututega wewe. Sema amina, haleluya. Vibaya vinajitembeza, vizuri vinajiuza. Kizuri hata kikivaa siketi mpaka ikavuta vumbi, bado ni kizuri tu, bado ni kizuri tu, bado ni kizuri tu, bado ni kizuri tu. Sema, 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 sema fire. Haleluya. Hey! Woo! Sasa mwingine anavaa kasketi kafupi, miguu yenyewe mironjo, hata ueleweki mguu, mweusi kama wabonge hapo, halafu kama mronjo, akitembea hivi kama mua unatembea barabarani, mua eti kamevaa kasketi. Funika hiyo mironjo kwa jina la Yesu. Hapa ni mahali patakatifu. Hili ni kanisa la Mungu aliye hai. Lazima kila anayeingia awe mtakatifu kwa jina la Yesu. Uwe msafi. Fanya hivi wote kwa jina la Bwana. Sema amina. Sema amina. Sasa kama ulijua hiyo nguo haikutoshi, unaweka na vitambaa vya nini hapa? Mitandio ya nini? Vitenge vya nini? Mimi nawaambiaga pale kanisani kwangu, ukiona umekuja umevaa kimini, huu unakaa hapa mbele, umulike kabisa. Naongea na watu eh? Mwambie jirani yako sio wewe. Mwambie, lakini kama una roho hiyo mwambie badilika. Kuna wengine kanisani anakuja amevaa nguo inavuta wapi? Vumbi. Kutana naye kule sokoni muangalie. Tabia yake hovyo. Akija kanisani, hamna noma hapo. Atakuja amevaa dera mpaka amelishikilia hivi. Akitoka hapa ukakutana naye kule mtaani mwake, tabia, mavazi, usemi, lugha haviendani na kazi ya Bwana. Lakini Bwana anataka tuwe mfano. Anasema ninyi ni barua na watu wote wanawasoma. Hakikisha uwe barua njema, usiwe barua mbaya, uwe barua nzuri inayosomwa na watu. Watu wakikuona watamani kuja kanisani kwako, wakuulize unasali wapi? Nasali pale, waje hapo. Sema haleluya. Sema fire fire. Sema fire fire. Bado sema fire fire. Hey, sema amina. Ukimwambia mtu wa namna hiyo vaa vizuri, anaanza kukasirika, anajikunja jikunja kama samaki iliyokosa moto. Yaani kabisa mimi wananiambia niache kuvaa nguo hizi, mimi nishazoea hizi hizi, ngoja nihame kanisa sasa. Hama. Na mimi nawaambia kwa kanisa hili lilivyo zuri hivi, akihama mtu hapa ni mchawi. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, ukiona mtu hapa mtu anahama ni nani? Ameroga, ameona haturoge, ameamua kuse. Na kuanzia leo natoa hilo tangazo. Ukiona mtu ameondoka hapa kanisani amehama, wala hata usihangaike naye. Kuna wengine wanasema jamani tuombe Mungu wale watu waliondoka kanisani warudi. Wengine ni mawizard. Unaomba arudi huyo? Mwacha aende. Sema amen. Kanisa litajaa tu bado. Amina, kanisa la Bwana. Kamata mkono wa jirani yako, mwambie epuka roho ya kiburi. Rudia tena, rudia, mwambie epuka roho ya kiburi. Kwa baba yako wa kiroho na kwa mama yako wa kiroho na kwa viongozi wengine waandamizi aliyowachagua mchungaji. Mwambie hata kama Mungu amekutumiaje, mwambie acha kiburi. Mwambie hata kama ungeimba mbingu zikatikisika, mwambie acha kiburi. Mwambie hata ungehubiri mapepo yote yakaitika abe, mwambie acha kiburi.
Sura ya kwanza mstari wa 19. Naziona siku zimekuwa chache.
Biblia inasema
Isaya 1:19 andikeni kwanza, halafu andika Samueli wa kwanza 15:22. 15:22, 15:22 Samueli wa kwanza, halafu andika Zaburi 119 mstari wa 9. Andikeni vizuri kabisa watumishi wa Bwana, sema amina. Hapa nawapa madini, sema madini. Tukimaliza semina hii vipawa hapa vitanyanyuka kupita kawaida. Kwa nini? Tutakuwa tumeua roho ya nini? Ya kiburi. Hebu sema roho ya kiburi. Na leo tunaizika. Naongea tena, tunaizika. Lengo tupate Mungu watumishi wazuri hapa. Niliwahi kuambia kanisani, nikamwambia mimi nazeeka. Mimi nazeeka, mimi nakuwa na ninachoka kama binadamu, si ndio? Kwa nahitaji nizae watoto ambao watashika kazi yangu baada ya mimi. Naongea na watu vizuri. Na ili sasa tuwapate hao watoto wazuri, lazima tuue roho ya viburi ndani yao. Usije ukahubiri tu. Yaani unakuta mtu mwingine anahubiri tu hapa nani? Hapa wapi hapa? Hapa Iyunga tu. Hajawahi kufika hata Mbeya mjini. Anapanda mabega utafikiri swira. Na unahubiri tu hapa. Sasa siku ukifika Mbeya, kuna mwingine anasema kwani hii ni nini? Hapa ni Iyunga. Bwana asifiwe sana. Hujawahi kuhubiri hata Mbalizi. Hujawahi kufika hata Tunduma. Hujawahi. Siku ukifika Mwanza, si utapanda watu kwenye mabega. Maana kama ni hapa tu Iyunga, unatembea unasema mimi nina upako. Unajua mimi nina upako kuliko mchungaji. Rafiki wafwa. Watu wote walioinuliwa na Mungu kwenye huduma na karama na vipawa vyao ni watu ambao hata kama Mungu aliwatumia sana, walishuka na kuinua baba zao juu. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Waliinua baba zao wapi?